Mwigizaji, mwanamitindo na celebrity kutoka Tanzania Wema Sepetu amezushiwa kifo kwa mara nyingine tena, na this time ameamua kuweka kwenye ukurasa wake wa Instagram taarifa hiyo ambayo imeandikwa kwamba Wema Sepetu afariki dunia. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Wema Sepetu ameweka picha ambayo ni artwork, inaonyesha kuna picha yake, lakini pembeni kuna mshumaa, na hii inaonyesha ikiwa updated na Millard Ayo wakiwa wameandika Wema Sepetu afariki. Hajaonyesha chanzo cha taarifa hiyo ikiwa kimetokea wapi, lakini alichokifanya ni kushare picha hiyo ambayo ilikuwa ina taarifa kwamba Wema Sepetu afariki dunia na kuandika, kumbe nimefariki na sijui, whoever that made this, Mungu anakuona. Fake news, mtakuja kuumiza watu wanaonipenda kwa pressure. Akithibitisha kwamba taarifa hiyo ambayo inamuonesha Wema Sepetu akiwa amefariki ni taarifa ya uongo, kwa hiyo watu wasizingatie. Kuna maoni kadhaa hapa ya watu ambao wameandika, wengine wakiwa ni watu maarufu, wengine ni mashabiki zake, kuonesha mshtuko kwa taarifa hiyo kwamba Wema Sepetu afariki dunia. Mojawapo ni MC Garabi aliandika tu shocked, yani kwamba ameshtushwa sana. Romy Jones amemshauri afute hiyo taarifa kwa kuwa inaweza kuwa ni nuksi. Ameandika anasema, futa tu dada yangu nuksi hizo. Ankonzala anasema nimeshtuka, maana sijui hela ya mahari ningempa nani. Mkali wenu original Wema usife kwanza please. Malkia Keisha ameandika anasema, Mungu wangu nimeshtuka sana nini lakini jamani, waru wakoje? Pole dia. Da. Lord Eyes Mweusi, live long TZ sweetheart TZ Wema Sepetu. Reisi Tanzania ameandika anasema, wewe unataka tuanguke na pressure, hebu futa. Diparato rapa huyu kutoka Arusha anasema, du nimeshtuka tena baada ya kuona ni Millard Ayo, live long Wema. Na watu wengine kibao wameandika hapo kuonesha mshtuko kwa taarifa hiyo. Lakini hii si mara ya kwanza Wema Sepetu kuzushiwa kifo. Mwaka 2016 ilitokea taarifa pia ambayo iliandika kwamba Wema Sepetu azushiwa kifo, na iliandikwa kupitia Facebook na mtumiaji mmoja wa Facebook ambaye alikuwa anaitwa Moma Fataki mwaka 2016, ambaye aliandika RIP Wema Sepetu baada ya ajali kali iliyotokea katika barabara ya Iringa kwa kuendea Dar es Salaam ambamo msanii Wema alikuwa ndani, ilisababisha Wema Sepetu kufariki hapo hapo, mwili wake ulazwe mahali pema. Huyu aliandika. Ukiona hata Kiswahili chake ni kama mtu ambaye si Mtanzania, yawezekana kwa jinsi alivyoandika ni kama mtu anatokea DRC. Hiyo ilikuwa ni taarifa ya mwaka 2016 ikizusha kwamba Wema Sepetu amefariki dunia. Lakini ikaja kutokea tena mwaka 2019 Wema Sepetu alizushiwa kifo kupitia akaunti ya huyu mtumiaji anaitwa Nick Savage. Aliandika Wema Sepetu aliza watu, Aunty Ezekiel atajwa, na akaweka picha hapo za Wema Sepetu mbili na kuandika kifo cha Wema Sepetu. Hii ilikuwa ni mwaka 2019. Fast forward mwaka 2022 zikazungumzwa tena taarifa za kifo, lakini hizi zilitokana na kauli yake baada ya kuingia kwenye mahaba mazito na Whozu, na yeye mwenyewe alizungumza akasema kwamba akiachwa na Whozu atakufa. Hii pia ilishtua watu, wakasema wengine wakahisi kwamba Wema Sepetu pengine alikuwa yupo katika situation ambayo angetamani kujiua. Na hii sasa ni taarifa mpya ya mwaka 2025 ikizungumzia kifo cha Wema Sepetu. Kama ukiangalia hiyo ambayo imetokea sasa hivi ni inaonyesha kwamba imepostiwa na Millard Ayo, lakini nikwambie tu kwamba inawezekana kwa wale ambao wanatumia software za kudesign graphics wanaweza kutengeneza wakachukua template ya chombo fulani cha habari, wakatumia aina ya maandishi ambayo inafanana na rangi zinazofanana na wakaandika taarifa ambayo wanaweza kuisambaza kwenda mtandaoni. Kwa hiyo inawezekana kabisa kila ambacho kinaonekana hapo, na watu walikuwa shocked kwamba inaonekana hii kitu ni ya Millard Ayo. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba mtu akachukua template ya Millard Ayo ama ya chombo kingine cha habari na akadesign na kuandika kila ambacho anataka mwenyewe na kukiposti kwenye mitandao. Hicho ndicho ambacho kinaweza kutokea. Una maoni gani? Tuandikie hapo chini. Usisahau kusubscribe. Mimi ni Ibrahims.